Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show. In platform show muriko murakurikirana nawe. Ikiganiro ni platform show nkomaze kubibona. Nizere ko meze neza, nizere ko meze bien aho muri hose. Kino ganiro mushobora kuribona kuri page yacu ya Facebook yabatizwe izina rya Platform Show canke kuri chaîne yacu ya YouTube nawe nyene yabatizwe izina rya Platform Show, mukabandanya muronka amakuru ya entertainment ya 257 aho mvuze Buja Flavor. Today egi exotic ndije nyene kuko nza kuba ndi kumwe n'abatumire nk'uko maze kubibona kuri screen. Ndabise yuko utaragira subscribe. Oh my God. Nyaruka ningoga ugira subscribe ushobora kuronka amakuru ya entertainment yo ngaho iwacu. Behind the camera ndi kumwe na Classic Bilari abandanya baha video isa neza kandi abandanya akora ibikora inka. Kuno munsi muri platform show ndi kumwe na Swagg Team Plus 257. Vipi?
Yeah, fresh bro, uko poa na wewe?
Niko fresh na mshukuru Mungu. Vipi na wewe uko?
Uko fresh mtu wangu.
Yes, muri platform show today ndi kumwe na Swagg Team. Bila sijaanza kipindi, mmenikosea sana kabisa. Kuna ule demu fulani hivi. Why iko wapi?
Weye umetuambia mzee ni wakutane wapi? Tumekwambia hapa. Sasa wewe tunakuwa tunalala naye sisi.
Aya,
Mke wa mtu.
ladies and gentlemen. Hii ni platform show muriko murakurikirana. Nkuko maze kubona ndi kumwe na Swagg Team. Muri Swagg Team bakaba bataje bose bakwiye, tukaba turi kumwe na Saigon hamwe na Mori the Baddest. Hama niwape kwanza ongera kwa video.
Ya, tunashukuru sana mtu wetu.
Video niseme kwamba tu ni video iko fresh, imekaa poa kwa muda wa kisasa. Niseme kwamba ni video ya kisasa na kiukweli imetendea haki. Wa mafans wenu wamechukuliaje?
Mpaka sasa hizi tuko tunaona wanazidi kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube na vile vile wanazidi kutupatia zile support kutuonesha kama wame appreciate na wako wanabonyeza ma comment kwenye ile YouTube yetu na tunabakia tunazisoma, na vile vile mpaka sasa hatujakatika nguvu, vitu vingine viko nyuma. Yeah.
Bila wimbo hujatoka niliona kama kuna mabadiliko yamekuwa kidogo kwenye kundi lenu kupitia social media, sababu nilikuwa naona mkiposti ma posti zenu. Vipi? Mlikuwa mkiposti posti zenu. Yaani ni kama mnatia hela pale ili posti zenu zinafika mbali. Vipi? Mkwanja naona umekuwa mwingi.
Mkwanja hujakuwa mwingi ila ni neema tu ya Mungu. Unaona ukiomba Mungu kila kitu kinakuwa sawa.
Kabla kuenda mbali sana, kuna tetesi zinasemekana kuwa hivi hamfanyi kazi kama gisi mlikuwa mnafanya kazi zamani na Buja Boy. Vipi? Kuna nini?
Hatufanyi kazi na Buja Boy aje. Ule jamaa hayuko hapa kwa sasa hizi. Unasikia na kazi zake ziko kama vile zimesimama kidogo, yuko anaandaa vitu vingine, akikuja yule ni mtu wetu. Yani
Wengine tunaona hata ukiwa mbali mnafanya kazi nao hata wakiwa mbali.
ni kazi yake. Unajua na sisi tulikuwa tunafanya masiku hatuonekani fresh, unaona. Nikiwaza hivi kitu tunaonekana na utamwona tena na yeye soon hapa ataanguka.
Naye atadondoka.
Yes.
Vile vile kwa kusupport Swagg Team.
Kama kawaida.
Bila sijaenda mbali, kuna kauli ambayo niseme kwamba mmetumia yote ambapo kwenye interview ambayo mmelifanya hapa majuzi, kuna kama message fulani mmeagiza kwa washikaji wengine. Na hapo ndo nataka niwaulize sababu mimi siwajui.
Tuagiza kwa washikaji, sisi tumesema tu watu ni wako katika njia ambayo tuko tunakuja, waondoke kwa sababu tunakuja kwa spidi moja hii sio hatari sana.
Yaani watu niseme kwa itakuwa nyingine kundi iko hapa Burundi.
Sema ni kundi, kuna watu wengi hapa.
Hapo ndo nilikuwa nataka kama
Sasa nikasema na wewe umo.
mbona mimi siko msanii?
Ya, uone wewe uko msanii, mtangazaji ni msanii.
Ladies and gentlemen, hii ni platform show mkono kuri kila nandi ndabise ko mushobora kuturuka kuri page yacu ya Facebook yabatizwe izina rya Platform Show cyangwa kuri chaîne yacu ya YouTube mukagira subscribe, comment, like na share ku bandi. Saigon, kuna lingine swali hapa limekuja kidogo. Nikikupatia label mbili uweze kuchagua moja kati ya hizo label mbili ambazo mnafanya nao kazi. Nakupatia Bantu Boy na Empire Avenue. Mnaweza kupendelea kwenda wapi?
Mimi niseme
Ya, jibu.
Niache mimi. Mwambie.
hakuna hata label moja naweza nikaenda hemo.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi peke kwanza mimi si wakati tuko kama vile label kwa sababu tuko wengi, alafu tunafanya kazi kivyetu. Inatosha tu hiyo.
Kwa sababu kwanza mimi siamini label za
Mie kivyangu kwanza. Mie kivyangu kwanza. Hii Swagg Team huyu anasema vibaya huyu. Hapa tuko kwenye changamoto, hapa mimi nakwambia. Kwa Swagg Team sio label. Hicho ni kimoja. Ile vrai tuko wengi sana. Lakini mimi katika hizo label mbili naweza nikachagua moja kweli, unaona? Siwezi nikaficha yani, siwezi nikaficha. Mimi naingia kwa Bantu Boy.
Jina hapo. Bantu Boy. Kwa nini Bantu Boy?
Wanatumika vizuri, wanatumika fresh, hawana desordre. Wako tu sawa yani.
anaongea vibaya.
Ama niseme tu kwamba hamwezi ingia Empire Avenue sababu mtakutana na Best Life kule.
Vibaya.
Wala tuogopi. Wala kama tunachangia kazi, tutatumika si wote kikazi. Si hatuogopi mtu hapa sisi.
Kuna sehemu nyingine unaweza kusema kuwa unachukilia kwenda Empire Avenue sababu utakutana na Best Life kule, afu muda mwingine wakufunike.
Sio hivyo. Unaona, yeye amesema tu anaweza kaenda Bantu Boy. Kuna tofauti kati ya Bantu Boy na Empire. Bantu Boy na studio ina producer kufanya video. Wakati Empire wana producer tu wa kufanya video ila wana studio. Kuna tofauti. Na msanii hawezi kufanya tu video bila una nani.
So utafanya video na hauna audio.
Aya! Ladies and gentlemen, hii ni platform show. Ndabibutse yuko Swagg Team iheruka gusohora indirimbo nshasha, video nshasha iri ku mwanya yitwa Touch, mushobora kuyiraba kuri chaîne yacu yabo ya YouTube yabatijwe izina rya Swagg Team plus 257. Indirimbo ni Touch.
Yeah.
Kuna message ambayo unaweza kuagizia mafans ama wapenda muziki ama wasanii?
Niambie umoja kati yao wenyewe unasema nani?
Naanzia kwanza kuuliza message ambayo wa muziki, wanamuziki.
Wanamuziki. Wanamuziki watumike. Wenyewe wako chini watumike kwa juu wapande juu. Na wenyewe wako juu watumike sana, wasijioni kama wameshafika yani. Kwa juu muziki ni kazi. Na kazi ukishaiacha pesa inapunguka. Unanisikia? Ukiacha kazi na upati pesa. Unanisikia? Na wale bado hawajapata pesa basi wabaki wanakomaza kwa juu wapate huko mbele pesa. Unanisikia? Na about my fans ya muziki wabaki wana support muziki wa Burundi. Watu support sana kabisa kwa sababu sisi tuko tunajikaza na I think hata waangusha sisi kivyetu kwa Swagg Team, hicho ni kimoja. Na wabaki wana support na wengine wasanii pia. Yeah.
Tuliona matatizo ambayo yalikuwa hapa Burundi ya malebo. Siku zilizopita mwanamuziki Kingorongoro walimjibu Mr. Champagne kutokana na lebo ambayo alikuwa na mkataba nao, mwisho wa siku wakatengana. Hili ni tatizo la kuwa wasanii wana sign mikataba bila tujui, bila wengine watangazaji wajui, bila wengine wasanii wajui, wamesainia kama sijui chumbani. Mwisho wa siku wakikuja tengana ndo tuna hizo habari tunazipata.
Unaona nikwambie kitu.
Vipi?
Hizi labels zenye tunazo hapa Burundi kwanza hazijui, nyingi zazo hazijui, hawajui ni kitu gani wako wanafanya kwanza. Unanisikia? Watu wanaweza kajiita label wakishapata kale kafasi wanasema ngo kakitu kama hivi wanakodisha kani 50,000 kanakaa pale kanakuwa na ule umameza ngo na hivyo ni label. Sio label hizo. Label ni kile kitu kinacho jihusu kwa kiko na kwanza na ma presenter kwanza. Kinapaswa kuwa na presenter cha kwanza, na manager kwanza, cha pili studio, cha tatu hicho, na producer wale ambao wale wa madirector wa video, unanisikia? Na wa
Na vigezo vyote.
hapana wale wa manager wenyewe wako wanakuja kuja tu wanawadanganya watu ongo ni wa manager. Unasikia? Na kibaya cha wasanii hapa Burundi, wakuwa sasa sisi bana. Wakuwa sasa sisi. Unajua kwa jua ninakwambia hivyo, unaona? Kuna watu ambao wanakimbia kimbia tu kuikaa kwenye malebo tu wawaambie wasemekane kama niko mlebo na mimi niko mlebo. Hapana, sio hivyo. Kuna malebo zinarudisha mziki wa mtu nyuma, unaona? Na kuna ma manager wamoja hawajui wako wanafanya kazi gani kwenye mziki.
Hawajielewi.
Hawajielewi kwanza, ni wale ni wa fans, sio wa manager hao. Wamseme mseme tu uko manager gani we? Manager ni yule ambaye anakuja anafanya kazi yake ipasavyo, msanii anaingiza pesa na yeye anakula pesa kupitia kwa msanii wake. Unanisikia? Hapana kuja kuja tu yuko anatupa pesa, hajui penye zinaenda. Kesho kesho yake anakuwa anakuacha sasa. Njoo kibaya hicho sasa.
Mori, wewe unasemaje?
Njoo kwa kazi bana.
Mimi niko tayari na mshikaji wangu hapo.
Ni hivyo hivyo yani.
Yeah, ni hivyo hivyo.
Hapa hakuna cha kugeuka, ni hivyo hivyo yani. Hakuna manager hapa ameshaonekana ambaye yuko serious. Ni mafans wote.
Wote ni mavazi.
Yeah.
Kama sio fans maana yake ni sponsor tu.
Ni sponsor.
Yeah.
Ladies and gentlemen, iko platform show ambayo kunapatia right now. Langu jina ni Egi Exot, the real special boy from FAP. Upande mwingine niko pamoja na Swagg Team ambao tuliambatana kukuwafikishia hiki kipindi cha leo. Behind the camera nilikuwa pamoja na Classic Bilari. Niwashukuru sana.
Mimi pia.
Moria, asante sana.
Asante bro, asante na wewe.
Ndabibutse yuko platform show mushobora kuturanga kuri page yacu ya Facebook yabatije izina rya Platform Show, no kuri chaîne yacu ya YouTube yabatije izina rya Platform Show, mukandanya muronka amakuru ya entertainment yunga iwacu ya 257 aho mvuze Buja Flavor. Egi Exot turakumwe, dusubire mu biganiro bikurikira vya Platform Show.
Platform Show. Platform Show.